Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Bado tunaendelea zaidi na zaidi, na kwa hivi sasa tuko sehemu ya pili ya mada asubuhi hii. Uliwahi kusikia chombo kinaitwa SUMATRA ambapo hivi sasa hakipo tena kutokana na kuvunjwa, kutokana na mabadiliko ya sheria na kuundwa upya pakiwa pana vyombo viwili, pakiwa pana chombo ambacho kinaitwa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Ardhini LATRA, pamoja na chombo kingine ambacho kwa pamoja hivyo ndivyo vilivyovunjwa, na awali ilikuwa ikijulikana kama SUMATRA, na hivi sasa viko vyombo viwili ambavyo vinasimamia usafiri wa ardhini na usafiri wa maji. Leo basi tutaangazia Mamlaka ya Usafiri wa Ardhi LATRA, ambapo hapa studio ninaye Dr. Oscar Kikoyo. Yeye ni katibu mtendaji wa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Ardhini. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Asante salama tu.
Pamekucha.
Tunashukuru Mungu.
Hongereni kwa kazi.
Tunamshukuru Mungu atuwezeshaye.
Kazi zenu ndizo zinapelekea mabadiliko haya yaweze kutokea ili muweze kufanya kwa ufanisi zaidi
Nadhani kazi zetu wote tunafanya kazi kama taifa.
kama taifa. Sawa sawa.
Ya.
Sasa shughuli ni zile zile ama mtabakia mtakuwa na majukumu mengine?
No, kama ulivyoanza katika utambulizi wako, ni mabadiliko.
Hii LATRA hii
Mwanzo tulikuwa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini. Katika kuboresha ile mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini, na nadhani ilionekana na majukumu makubwa sana. Viongozi wetu wakaamua sasa, ili kuleta ufanisi mkubwa zaidi, watenganishe hizi mamlaka mbili. Ndio zikaundwa mamlaka hizi mbili, mamlaka ya usafiri wa ardhini ambayo sasa inajulikana kama LATRA na mamlaka ya usafiri wa majini ambayo inaitwa TASAC. Kwa hiyo ile SUMATRA ambayo ilikuwa inabeba sekta mbili sasa imegawanywa, nadhani kwa ajili ya kuleta ufanisi mkubwa zaidi.
TASAC, okay. Zote hizo mbili
Na kwa upande wetu ambao tulikuwa SUMATRA ilikuwa na baraza moja la kuwatetea na kusimamia maslahi ya watumiaji, wewe na mimi na majini.
ndio wote ardhini na majini,
Kwa hiyo sisi tumebaki LATRA,
ambao mnasimamia ardhi, usafiri wa ardhi.
tunasimamia usafiri wa ardhini sasa, ambako kuna usafiri wa barabara, reli na kebo na hizo tatu ya
Na nyie baraza sasa mnatetea watumiaji.
tunakutetea na wewe usimu watumiaji.
Mnatutetea sie watumiaji.
Tunajitetea sisi na tunawatetea na ninyi watumiaji.
Mabadiliko haya yanawapa nguvu gani katika utendaji wenu wa kazi?
Kimsingi mabadiliko haya hayakuathiri sana utendaji wetu wa kazi, ukiondoa kwamba sasa tulikuwa tunawatetea na watumiaji wa huduma za majini. Sasa hivi huko tumeondoka, sasa tumebaki kutetea watumiaji wa usafiri wa ardhini ambao ni wapanda mabasi, daradara, reli na usafiri mpya ambao tunategemea kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, usafiri wa kebo. Haujaanza sana katika nchi yetu, lakini ukienda nchi za wengine utakuta ni usafiri ambao wanautumia, lakini kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, teknolojia, tunategemea usafiri wa kebo utakuja.
Usafiri wa kebo ni upi huo?
Yes. Usafiri wa kebo ni kama wa angani, kuna kuwepo kebo, unakuta gari inapita juu, hakuna barabara, kuna kebo tu, kuna nyaya. Lakini kwa mfano inawezekana siku za usoni kutokana na mabadiliko ya kiuchumi na teknolojia na kuwa kwa uchumi wetu ambao unafanya vizuri, labda kutoka baada ya kutumia feri kutoka Dar es Salaam pale feri kwenda Kigamboni, unaweza kutumia kebo. Na mara nyingi sana ni utalii, ni usafiri wa kitalii zaidi.
Wa kitalii.
Yeah.
Ndiyo. Na hapa mnatetea nini ama mnasimamia nini?
Kazi yetu kubwa kimsingi, lazima turudi nyuma. Baada ya mabadiliko ya uchumi kutoka uchumi hodhi kwenda uchumi wa soko. Uchumi hodhi utakumbuka kama ni mkubwa kama mimi, serikali ndio ilikuwa inatoa huduma. Na kama serikali inatoa huduma, kazi kubwa za serikali ni kulinda watu wake. Kwa hiyo Hapakuwepo hitajio la mabaraza kama haya ya kuwalinda watumiaji. Serikali ilikuwa inatoa huduma, inalinda watu wake, lakini baada ya kutoka mabadiliko ya miaka 80 tukahama kutoka uchumi hodhi tukaenda kwenye uchumi wa soko. Uchumi wa soko daima ni uchumi unaoongozwa na nguvu ya soko. Na uchumi wa soko unaongozwa na sekta binafsi. Na kama unavyofahamu ndugu mtangazaji na wasikilizaji wetu, sekta binafsi inatafuta faida. Haina jukumu la kulinda wewe kama mtumiaji. Inachoangalia kwenye soko ni kutengeneza faida, tofauti na serikali. Serikali inaweza kuwa inatafuta faida lakini inawalinda na watu wake. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye uchumi hodhi tukaenda kwenye uchumi wa soko ambako sekta binafsi sasa ikapewa jukumu la kupanga, kuzalisha na kusambaza huduma mbalimbali. Serikali kuja na vitu viwili. Kitu cha kwanza, yenyewe ilijiondoa kwenye kutoa, kuzalisha na kutoa na kusambaza huduma, ikaachia sekta binafsi. Lakini haijiondoi na kukaa pembeni tu na kuangalia, ikaanzisha mamlaka za udhibiti ambazo tumeziongelea leo. Tunazo nyingi katika soko letu. Utasikia tulikuwa na Sumatra ambayo sasa hivi tuna LATRA, tulikuwa na tuna EWURA, tuna TCRA, tuna TCAA. Umesikia hizo mamlaka zote. Kazi ya zile mamlaka ni kusaidia serikali kuhakikisha kwamba lile soko linaendeshwa kwa misingi ya sheria na kanuni. Lakini udhibiti wa soko tulio uchukua au udhibiti tulionao Tanzania ni udhibiti wa pamoja. Udhibiti wa pamoja maana yake ni nini? Kwamba tuna watu wa huduma kwa upande mmoja, lakini tuna watumiaji upande wa pili.
Sawa.
Na huyu mdhibiti ambaye yuko pale ambao ni mwangalizi wa lile soko kwa niaba ya serikali, kazi yake ni ya urefari, kuhakikisha kwamba hawa watu wa huduma kwenye lile soko analolidhibiti na watumiaji, kila kundi linanufaika. Kwa hiyo yeye anakaa kama refari kupuliza kipenga. Sasa watu wa huduma kama unaofahamu ni watu ambao wana weledi kwenye soko, kama hapa AzamTV. Mnajua mnachokitafuta kwenye soko. Lakini sisi wasikilizaji wenu kwa bahati mbaya hatujui tunachokitafuta kwenye soko.
Sawa.
Mnaweza mkatulisha chochote mnachotaka ninyi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuwalinda watumiaji, serikali ikaona ni busara kuanzisha mabaraza ya kuhakikisha kwamba hawa watumiaji wanawakilishwa ipasavyo. Kwa upande wenu sekta ya habari, tuna baraza ambalo linaitwa TCRA CCC.
Ndiyo.
Tukiwa na manunguniko, tukiwa na kero dhidi ya labda kipindi kwa mfano ambacho unakirusha sasa hivi kwamba kimekwenda vibaya, tutalalamika kupitia TCRA CCC kusudi ije itusemee.
Za umekwazika na ili kupata
Sasa kwa upande wa usafiri wa nchi kavu na majini tulikuwa na baraza la Sumatra ambalo sasa na lenyewe limebadilika, tukawa sasa tunaitwa LATRA CCC. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maslahi ya wapanda daradara, wapanda mabasi,
Sasa ni manunguniko gani, malalamiko gani ambayo yanawafikia?
kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi, mengi sana kwenye soko.
Ni yapi hayo?
Kwa mfano nauli zinapandishwa kiholela, watu wanakatisha ruti, miziki inayopigwa kwenye vyombo vyetu vya daradara, mabasi, wakati mwingine wanatuletea CD ambazo zinakiuka maadili yetu ya Kiafrika.
Ndio. Usafiri, ndio. Ndio.
Kuna mambo mengi sana. Kwa mfano juzi juzi hapa kabla hawajavunja hizi mamlaka, tulikuwa na issue kwa mfano ya usafiri wa majini kule, tulikuwa na masuala ya delivery order. Kama baraza tulipambana nalo mpaka likafutwa. Huku nauli zinapandishwa kiholela, mafuta yanashuka, nauli zinapanda, kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa. Kwa hiyo kazi ya baraza ni kuhakikisha kwamba mnaangalia soko kiasi kwamba kila mtu au kila kundi linakuwa na nafasi yake, lakini pia hakuna anayenufaika bila kufanya kazi.
Sawa sawa.
Kama kuna haueni imetolewa na serikali, kwa mfano kodi zimepunguzwa, kama zimepunguzwa zinapaswa kuwa reflected kwa watumiaji.
Sawa.
In terms of nauli inabidi pungue au huduma ziboreshwe. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo kama baraza ni hiyo, lakini kazi kubwa nyingine tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha watumiaji. Duniani kote, mdhibiti namba moja wa sekta yoyote si taasisi za serikali, Ni wananchi wenyewe.
Mmewachukulia hatua kwa kiasi gani mmeweza kuwachukulia hatua wale ambao wamekuwa wakikiuka taratibu ambazo mmeziweka na kanuni?
Sisi kazi ya baraza sio, kazi yetu ya baraza sio kuchukua hatua.
Ama ni kushauri, ni kutatua?
Kazi yetu ni kushauri. Tunamshauri nani? Tunamshauri mamlaka ya udhibiti ambaye anapaswa kuchukua hatua, ndio refarie. Ni kama mnapokuwa uwanjani mtu akuchezea rafu, wewe huna mamlaka ya kumchukulia hatua. Unaamsha mkono, refari akikuona anapuliza kipenga. Asipopuliza kipenga, then hayo manunguniko baada ya mchezo sasa mnakaa mezani, lakini huwa nichezea faulu, hebu tuangalie kwenye kifaa ilikuwaje. Kwa kazi ya mabaraza tulionayo ni ya kiushauri zaidi, lakini tuna kazi nyingine kubwa ambayo ni ya kuelimisha wananchi. Kuwaelimisha kusudi wananchi wenyewe wachukue nafasi yao katika soko ambalo linawahusu. Ndio maana nilikuwa nasema mdhibiti namba moja katika masoko ni mtumiaji mwenyewe, ni wananchi wenyewe. Tuna tatizo kubwa kwamba wananchi wetu wanadhani hii kazi ya kujitetea ni ya taasisi za serikali. Kwa mfano basi, mko kwenye basi linachochea mwendo, mwendo ni mkali, hakuna naye mwamko kusema dereva, hebu punguza mwendo. Hapana, wanadhani hiyo ni kazi ya jeshi la polisi, wanadhani hiyo kazi ya LATRA, lakini ambao wako kwenye kile chombo ni wananchi wenyewe.
Jeshi la polisi.
Kama wananchi wetu, mimi na wewe, tutatambua nafasi yetu, tutatambua wajibu wetu kwamba inabidi tujisimamie sisi wenyewe pale ambapo kuna mtu uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria, sisi wenyewe ndo tunapaswa kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaweza kupunguza matatizo mengi sana tulionayo kwenye vyombo vyetu vya usafiri, hata kwenye mitaa yetu. Tunaona mtu ambaye hatumfahamu, tunasema tunamwachia jeshi la polisi. Jeshi la polisi wako ni wachache mno, hawezi kuwa kila sehemu, lakini sisi wananchi tuko kila sehemu. Kwa hiyo swala la ulinzi wetu, ulinzi wa mali yetu, ulinzi wa maisha yetu uko mikononi mwetu kupitia taarifa ambazo tunapaswa kuzitoa kwenye mamlaka ambazo zimepewa jukumu la kutulinda, ambayo katika usafiri wa nchi kavu na majini, usafiri wa ardhini tuna mamlaka ya Sumatra, ya LATRA, samahani, tulishazoea Sumatra sana.
Wa ardhini. LATRA.
Tuna baraza la LATRA, tuna jeshi la polisi, lakini watumiaji ambao ni wewe na mimi ndo tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa dhidi ya vitendo vyovyote ambavyo vinaweza kusababisha ajali tukiwa barabarani, vinaweza uvunjifu wa amani popote tutakapokuwa. Ndo kazi yetu sisi.
Katika mazingira gani ambapo wafanyabiashara hawa wanaweza wakapandisha gharama za usafiri ama nauli ya mabasi?
Kama nilivyotangulia kusema, wafanyabiashara wanatafuta faida.
Ni katika mazingira gani sasa?
Wakipata nafasi yoyote, hasa kama yule abiria hatambui ni kiasi gani cha nauli, watapandisha tu. Na tulikuwa na mwanauchumi mmoja ambaye zamani alikuwa Adam Smith, alikuwa anasema soko tuliachie tulijiendeshe lenyewe, lakini baadaye akasema hao wakikutana sehemu yoyote maongezi yao huishia faida, na kila mmoja anatafuta faida.
Faida.
Lakini tumezoea Tanzania kipindi cha mwisho wa mwaka ndo kipindi kigumu sana kwetu. Mwisho wa mwaka watu wanakwenda sikukuu za Christmas, watu wanakwenda mapumziko ya mwisho wa mwaka, waga tuna sekeseke kubwa sana la nauli, hasa upande wa kaskazini.
Lana. Sawa sawa.
Na sasa hivi imeanza kuzoeleka mikoa yote baada ya serikali kuboresha miundombinu. Sasa kila kona ya Tanzania mwisho wa mwaka watu wanataka kwenda nyumbani kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana kipindi hicho. Lakini kipindi kingine ni kipindi ambacho wanafunzi wanafunga na kufungwa shule. Mwezi wa 6, mwezi wa 7. Kwa sababu demand ni kubwa, mahitaji ni mengi, mabasi ni machache kwa sababu ya matukio yanayotokea. Kwa hiyo na kipindi kile kuna kuwepo tatizo kubwa la nauli na kuna kishawishi Kubwa sana kwa wafanyabiashara kupandisha na nauli. Na ni kipindi hicho ambacho mamlaka zinazohusika zinakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanasafiri kulingana na nauli ambazo tulikubaliana. Nimesema udhibiti tulionao ni udhibiti wa pamoja, tulikubaliana. Baadhi ya watu wanadhani mamlaka hizi zinapanga nauli. Hapana, hazipangi nauli. Tunakubaliana watoa huduma na watumiaji.
Mnakubaliana na wamiliki na watoa huduma na nyie.
Na kulingana na kanuni za LATRA ni kwamba mtu yeyote anaweza akaleta maombi ya marejeo ya nauli. Mtu yeyote, inaweza kawa mtoa huduma, anaweza kawa sisi kama baraza. Na sisi kama baraza tumepeka maombi mara mbili ya marejeo ya nauli, na unaweza ukahisi tunapeleka sisi maombi ni kwamba tunaomba nauli zishuke. Mtoa huduma ataomba nauli zipande. Lakini tushajiwekea utaratibu kwamba kama faida mtoa huduma atapata faida zaidi ya 25% ya mtaji aliyowekeza, then sisi baraza kazi yetu ni kuomba mamlaka ipunguze nauli kwa sababu anapata faida kubwa. Lakini ikishuka chini ya 5% then mtoa huduma inabidi apeleke huduma, apeleke maombi ya kuomba nauli, tufanye marejeo ya nauli zipande, kwa sababu atakuwa anatengeneza faida na hasara, na akitengeneza hasara ina maana hawezi kudumu kwenye biashara, na kama hawezi kudumu kwenye biashara sote tunapata hasara. Watoa huduma watapata hasara na watumiaji tutakosa huduma.
Baraza linatoa ushauri gani na hasa kwa watumiaji, wanafunzi, watumiaji wa mabasi kwa wingi sasa hivi tunaona wakisafirishwa kutoka eneo moja kwenda jingine. Baraza, mbona hatukuwahi kusikia mkilisemea hili? Watumiaji wakubwa sasa hivi wa mabasi haya daladala na nini, wakati mwingine ni wanafunzi,
Ni kweli ndugu mtangazaji,
lakini hatukuwahi kusikia hata siku moja mkilitolea mwongozo.
tumelisemea sana, labda hujasikia wewe, lakini tumesemea sana na tumechukua, sio kusema tu, tumechukua na hatua. Takwimu zinaonyesha vijana ni wengi sana Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa mfano Tanzania, sensa nadhani ya mwaka 2012 inaonyesha zaidi ya 50% ni vijana. Lakini pili, vijana ni watumiaji wazuri kuliko sisi. Kipindi chetu tunasoma shule kuna mnatembea kwa miguu, lakini sasa hivi mabadiliko kulingana na kwa uchumi, wazazi wana uwezo, kwa hiyo wanaweza kulipia watoto wao usafiri na wanapanda daradara.
Sasa hivi ni mabadiliko usafiri wa
Wana matatizo mengi ambayo yanawakabili kwenye usafiri wa daradara. Kwa nini? Kwa sababu nauli wanayolipa ni ndogo. Ni hoja zinazotolewa na watoa huduma. Mara nyingi sana wanawaacha njiani. Lakini kama ukiangalia sekta nzima, mwanzoni magari yanayowabeba wanafunzi yalikuwa yanafanana na magari mengine. Kwa hiyo kulikuwepo kishawishi kikubwa sana kwamba badala ya kuwabeba wanafunzi ambao wanalipa nusu ya nauli, walikuwa wanakwenda kuwabeba watu wazima ambao wanalipa zaidi. Lakini kwetu sisi, awe mwanafunzi awe mtu mzima, wote ni abiria. Kwa ukiangalia sasa, mamlaka ya udhibiti ilipitisha kanuni ambayo tuishiki wote kwa magari yote ya wanafunzi au yanayobeba wanafunzi yawe na rangi ya njano, kusudi yabainike kwamba haya magari yanabeba wanafunzi.
wanafunzi.
Ikionekana wakati let's say peak hour limebeba watu wazima, lichukuliwe hatua, kwa sababu inapaswa kuwa ya wanafunzi. Lakini pili, sisi kama baraza tumechukua jukumu la yani practical action kwamba tunawatrain wanafunzi wetu. Tumeanzisha vilabu mashuleni na viko active kuwajengea uwezo wanafunzi katika umri wao mdogo kwamba wanapashwa kujisimamia, na pale ambako watu wazima wanawanyanyasa watoe taarifa kwetu, na wakitoa taarifa kwetu na sisi kwa haraka sana tunatoa taarifa kwenye vyombo vya ambavyo vinahusika, ambacho kimoja ya chombo hicho ni jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, na wamekuwa wakiwachukulia hatua wale ambao wanawanyanyasa wanafunzi.
Sawa sawa.
Lakini hatua ya kwanza inatoka kwa wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo tumewajengea uwezo na ni programu nzuri sana ambayo tunaendelea nayo ya vilabu mashuleni. Tunawafundisha jinsi ya kujisimamia na kutoa taarifa pale ambapo haki zao zimevunjwa na baadhi ya watoa huduma, si wote, ni baadhi tu wakorofi, lakini wengine wanawapa huduma. Lakini tutambue kwamba na wenyewe wanatafuta pesa na hilo tunalitambua, pamoja na kwamba wanawajibika kuwalinda au kuwasafirisha watoto, lakini tunajua na wenyewe wanatafuta pesa, wako kwenye biashara.
Ndio. Wako kwenye biashara.
Kwa upande wa Dar es Salaam ulishatoa utaratibu kwamba angalau kila basi kama ni dogo wanafunzi watano hizi costa, kama ni mabasi haya makubwa heshe na nini wanafunzi 10, lakini hao angalau awabebe. Lakini tumeona baadhi ya shule nyingi sasa zina utaratibu wa kuwasafirisha wanafunzi wao, lakini na serikali yenyewe imechukua hatua kwamba wanafunzi angalau wapangie shule ambazo ni karibu na nyumbani.
Zipo karibu yana nyumbani.
Ni juhudi ambazo zinafanywa na wadau pamoja na serikali yenyewe kwamba hili tatizo la wanafunzi linapungua kama si kulimaliza moja kwa moja.
Kwa asilimia 100. Sasa Dr. Oscar, katibu mtendaji wa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Ardhini, ni nini ambacho mikakati mipya ambayo mnataka kuja nayo ili kulifanya baraza hili chini ya usimamizi wako leo na kasi ambayo inaendana na hali halisi ya serikali ya awamu ya tano?
Elimu kwa umma, kuwaelimisha watumiaji. Tukishawaelimisha, labda kwa ufupi, unajua tunapoongelea uchumi huwezi kumwacha nyuma mtumiaji, kwa sababu mtumiaji ndo injini ya uchumi. Kama hatujawaelimisha ipasavyo, juhudi zote tunazofanya ni kazi bure. Kwa mfano, tuna tatizo kubwa sana na Tanzania ambalo ni jambo mtambuka. Ukiona watu wanapendelea kununua bidhaa au huduma zinazotoka nje, tunaharibu uchumi wetu. Watu wengi wamepigia kelele hili, lakini tunabidi tuwaelimishe watu wetu kwamba tunaposikiliza Azam TV tunaipigia kura ya kuendelea kuwepo kwenye soko. Tunapoanza kusikiliza TV za nchi jirani, tunaua cha kwetu. Na si kuwa cha kwetu tu, tunaua ajira zetu. Ukinunua bidhaa za Azam, tunapigia Azam aendelee kuwepo, lakini tunampigia kura azalishe zaidi. Akizalisha zaidi, atainvesti zaidi. Akiinvesti zaidi, ataajiri watoto wetu wengi zaidi. Tukinunua za series kutoka Afrika Kusini, tunapigia watu wengine kura.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa tulionayo ni kuwaelimisha watumiaji kwamba wao ndo wanaweza kubadilisha soko, ndo wanaweza kuondoa kero tulizonazo.
Shukran.
Na hii tunafanya, ndugu mtangazaji, kupitia mkakati tulionao vilabu mashuleni, na sasa hivi tumekwenda vyuo vikuu kuandaa vijana kwamba nchi ni ya kwetu na matatizo tuliyo nayo tutayamaliza sisi wenyewe, si kwa kufanya fujo, si kwa ugomvi, ila kwa kutumia taratibu na kanuni tulizonazo.
Sawa sawa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Shukran. Asante sana Dr. Oscar Kikoyo. Tumekuelewa na kushukuru sana kwa kushirikiana nawe asubuhi hii. Wale ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na baraza hili ambalo lilikuwa zamani likijulikana kama Sumatra kwa Sumatra CC.
Yeah.
Lakini hivi sasa ni Baraza la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Ardhini tu. Zamani ilikuwa ni Baraza la Utumiaji wa Usafiri wa Ardhini na Nchi Kavu na Majini.
Nchi kavu na majini.
Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Wakati mwingine tutakuita bado, tutakuwa na maongezi sana kuhusiana na baraza hili.
Shukrani.
Asante. Na wewe nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami. Asante sana. Tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa. Kwa muda huu utakuwa ni wasaa wa kukuacha na burudani, na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha.
Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya. Mwenzangu atakuwepo hivi sasa katika kuhakikisha siku yako inakwenda vizuri kwa kukuburudisha. Asante sana.